Mwanangu Chimbauni anakwambia hivi, nakupa taarifa. Hili ni onyo la mwisho. Sawa? Hiyo hela niliyokupa uipeleke hosteli. Hali ya sasa hivi mwenyewe unaijua. Na mimi kazi yangu ya udalali, kazi ya udalali mwenyewe unaijua. Mguu jela, macho kwa hakimu. Ukimpangisha mtu kwenye maji unafungwa. Sawa? Angalia chonde chonde, usirudi na kibendi hapa.
Sawa baba, nimekuelewa.
Na hali ngumu sasa hivi unajua mwenyewe. Hata wajawazito mwenyewe unajua mwenyewe watapiki sasa hivi.
Nimekuelewa baba.
Haya, nenda.
Haya baba, baadaye.
Haya, baadaye nenda. Kwa sababu hali ya sasa hivi tunajua wenyewe. Baba mwenye nyumba ikifika tarehe 20 tu anaanza kukusalimia. Sasa asubuhi ujue anataka kodi yake. Sasa hii nyumba ukiiacha basi imekula.
Ah, mzee ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nisikize kwanza mimi.
Nakusikiliza.
Mdoto naongea wewe tu. Sasa sikiliza. Kwenye 250,000 mwenye nyumba punguza hata kidogo.
Hela ukisema uipunguze inakuwa haitumiki kijana.
Ah, sijamaanisha hivyo. Yaani kwenye 250,000 mwenye nyumba apunguze hata 50,000 nilipe kwa 200,000.
Wa 200,000 kamili inakuwa kipengele kwa sababu sasa hivi simenti unaijua bei yake. Sawa, kama unaweza lipia, kama hutaki basi.
Kwani mwenye basi sikia sasa. Ngoja basi niwasiliane na naniliu na mpenzi wangu, akipenda tunakuja kulipia.
Una mpenzi wako?
Eh, si tutakuwa tunakaa wote wawili.
Haina shida.
Mimi mwenyewe nimeongea na dalali, dalali nimeongea naye, nimembembeleza, nimembembeleza. Yaani mpaka nimechoka. Anataka eti 250,000. Sasa nimwambia na 200,000 kamili.
Lakini tukishatoa 250,000, it means kwamba watakarabati kila kitu, si ndivyo?
Eh, kanaambia anapiga rangi nini jinsi yangu, yaani kila kitu tiles chini. Sijui mimi hata sielewi.
Okay, kwanza tunafanyaje?
Kwani babako akupa shilingi ngapi?
Mwenye nyumba nimempata mpangaji, sema chefuchefu sawa, eleweki mpaka sasa hivi hajalipa hela.
Mimi mzee kanipa kitu kama 500,000.
Mzee. Subiri basi, tunamaliza kuongea. Mbona uko sio mstaarabu dalali?
Ha!
Dalali, si tumesema tunalipia, shida kwani nini?
Yaani huyu yaani mtoto kama ingekuwa kuna uwezo wa kumbadilisha bora hata ningebadilishana pakiti ya sigara nikavute. Huyu ndo bibi wako ulisema unamjua?
Ndio huyu hapa, sina zungumza naye nakuja. Si kwani kuna nini mbona sielewi?
Hujui?
Kwani kuna nini jamani?
Hajakueleza?
Aje ndio dalali, kwani vipi?
Huyu ndo bibi wako?
Imekuwa eti baby vipi? Babako.